رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa uhayyikum ikhwati al-a'izza bi tahiyyati al-islam al-khalida qailan lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Urahibu bikum marratan ukhra ayuha almustami'un alkiram fi hadhihi alhalqa allati nuwasilu fiha ma'a alhadithi as-sabi'i was-sab'in min babi alfitna, wa huwa akhiru hadithin nakhtimu bihi alkitab alawwal min aljuz'i alawwal, linantaqila ba'da dhalika ila alkitabi athani wa huwa kitabu at-tahara. Karibuni sana ndugu wapenzi wasikilizaji, na kukaribisheni tena kwa mara nyingine katika kipindi hichi, kipindi ambacho tunaendelea kusoma hadithi ya 77 kutoka katika mlango wa fitna, hadithi ambayo itakuwa ndiyo hadithi ya mwisho tutakayohitimisha kwa hadithi hii kitabu cha mwanzo katika juzuu ya mwanzo, ili tuje tuendelee tena katika kitabu kinachofuata ambacho ni kitabu cha Tahara. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yushiku an yakuna khayru mali al-muslimi ghanaman yatba'u biha sha'af al-jibali wa mawadi'a al-matar yafirru bidinihi min al-fitna. Qala ar-Rabi'u sha'afu al-jibali ru'usuha. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri amesema, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inakaribia kuwa mali bora ya Muislamu ni mbuzi anaoongozana nao, yani akiwachunga kuelekea juu ya vilele vya majabali na mahali penye kumiminikiwa na mvua, akiwa anakimbia na dini yake kujiepusha na fitna. Kasema Ar-Rabi', neno sha'ful jibal maana yake ni vichwa vya majabali, yani vilele vya majabali. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yushiru alhadithu ila anna alfitnata bimukhtalafi anwa'iha satantashiru kathira kafitnati almadhahibi wa fitnati almaasi wa shuyu'i almunkarat. Inaashiria hadithi hii kwamba fitna kwa aina zake tofauti itaenea sana sana, kama fitna za madhehebu, yani watu kugombana kwa sababu za madhehebu, ikafikia mpaka kupigana, mpaka kukafirishana, mpaka kuhalalishiana damu, na vile vile fitna ya kuenea maasi na mambo yasiyokubalika kisheria. Hatta anna almuslima alhaqa tuhi lahu nafsuhu an ya'tazila almujtama'a alfasid fayabta'ida bighanamin yaqtatu minha fi ru'usi aljibali wa amakini almatari wal'ushbi min albadiyati wal amakini an-na'iya, kiasi ambacho muumini wa kweli nafsi yake itamuhadithia kwamba aachane, ajitenge na jamii yake, akielekea sehemu za mbali akiwa na vibuzi vyake vichache, akielekea katika sehemu za majabali na sehemu zenye zinazoangukiwa na mvua, akiwa mbali na jamii, huku akiwa na vibuzi vyake vichache ambavyo anapata chakula chake kupitia vibuzi hivyo. Kullu dhalika firaran bidinihi khawfa alwuqu'i fil fitna, yote hayo ni kwa sababu ya kukimbia na dini yake, akiogopea kuingia au kuzama katika fitna ambayo imeenea kila pahali. Kwa hivyo hii hadithi inaelezea jinsi fitna itakavyokuja kuenea, fitna ya maasi, fitna ya kugombana kwa madhehebu, fitna ya kuenea mambo yasiyokubalika kisheria, mpaka kiasi ambacho yule muumini ambaye ana imani ya kweli katika nafsi yake atatamani ndani ya nafsi lau angejitenga mbali na jamii ili awe peke yake katika vilele vya majabali akiwa na vibuzi vyake vichache, akipata chakula kutokana na vibuzi hivyo, huku akijitenga kutokana na jamii yake ili asije akaingia katika ile fitna ambayo imeenea. Ahibai almustami'in, bihadha nakunu qad khatamna alkitab alawwal min aljuz'i alawwal, wa sanaltaqi biidhni llahi ta'ala fi alhalaqat alqadima linuwasila fi qira'ati baqiyati alahadith bidayatan min kitabi at-tahara. Ndugu wapenzi wasikilizaji, hapa mpaka hapa itakuwa tushamaliza kitabu cha mwanzo katika juzuu ya mwanzo, Na tutakuja kukutana tena kwa uwezo wa Allah mtukufu katika vipindi vijavyo, ili tuendelee kusoma hadithi za vitabu vilivyobakia, tukianza na kitabu cha Tahara. Wa ila dhalikum liqa, astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.